Habari wadau wa mkeka wa mbao, mimi naitwa Edson Mgisha, ni pia ama afisa uhusiano wa kampuni ya Classic Finishes Limited, ama watu wengine wanapenda kuita mkeka wa mbao kwa sababu ndio jina tulilolizoea. Kwa hiyo nipo hapa mbele yenu, tupo hapa Kariakoo Festival kwa ajili ya kushowcase ama kuonyesha bidhaa zetu zinafanyaje kazi, lakini pia tuna bidhaa ipi na ipi na ipi. Kwa hiyo bila kupoteza muda, naomba nianze na bidhaa yetu pendwa kabisa ambayo imeingia sokoni hivi karibuni, lakini inafanya vizuri. Tuna bidhaa nzuri sana inaitwa Perfect Tiles ama Wall Tiles. Ningependa nizungumzie kidogo hii bidhaa kwa sababu ni bidhaa ina upekee mkubwa sana, lakini pia imekuja kufanya mapinduzi kwenye sekta nzima ya ujenzi. Kwa nini wall tiles? Wall tiles tunasema kwamba ni aina ya tiles lakini ambayo inakuwa kidogo tunasema ni lightweight, inakuwa na uzito ambao sio mkubwa sana, ambayo ina sifa ya kukaa kwenye kuta zote ndani ya nyumba. Nikiwa na maana kwamba unaweza kuweka sebuleni, unaweza kuweka jikoni, unaweza kuweka bafuni, sehemu yoyote ile unayojua ndani ya nyumba unaweza ukaiweka wall tiles. Sasa basi, wall tiles inakaa katika ukuta wenye hali gani? Wall tiles ina sifa ya kukaa kuanzia kwenye ukuta wenye plaster, nikiwa na maana kwamba ule ujenzi wa awali kabisa ambao unasubiri kuweka tiles ama bidhaa nyingine, basi wall tiles inaweza ikakaa juu ya ukuta wa plaster. Lakini pia sio ukuta wa plaster tu, lakini kwa mfano ulishaweka labda ushajenga zamani, kwa mfano ushapaka rangi ukuta wako, lakini ukuta unakuwa na ile tabia kama ya rangi kama inatoka hivi kutokana na fungus. Mimi nachoweza kuhakikisha ni kwamba tutakuja tutakwangua hiyo rangi, tutaitoa na tutaweka wall tiles na zitaweza kupendeza sana. Lakini hatuishii hapo tu, tunasema kwamba hizi wall tiles kama unavyoziona zipo rangi mbalimbali na design tofauti tofauti. Tunasema kwamba hizi wall tiles ni tiles pekee zenye sifa ya kukaa juu ya tiles nyingine. Nikiwa na maana kwamba ulishaweka tiles huko nyuma lakini hujapenda muonekano wake, baada ya muda, unajua kuna muda bidhaa huwa zinachoka. Kwa hiyo badala ya kubandua hizo tiles zako za zamani, unaweza ukabandika hii perfect tiles juu ya tiles zako za zamani. Na ndio maana tunasema kwamba ni tiles pekee zenye sifa ya kukaa juu ya tiles nyingine. Unaweza ukaona hizo sifa, ndugu mdau, kwamba ujenzi mpya zinafaa, lakini pia ujenzi wa zamani zinafaa sana. Lakini pia mpaka sasa hivi tumeweza kupata wadau wengi, wateja wengi wa majumbani, maeneo ya maofisini, kwenye hoteli kubwa kubwa hapa Dar na mikoa ya jirani, lakini pia na nchi za jirani. Mpaka sasa hivi tunasema kwamba takwimu ni nzuri na wall tiles zinafanya vizuri. Lakini pia tunasema kwamba hii wall tiles inawekwa kwa kutumia gundi. Tuna special kind of glue ambayo inatumika kupaka hapa nyuma na unaweza kuibandika vizuri bila tatizo lolote. Na tunasema ile gundi yetu ni waterproof, lakini pia ni imara. Tunasema kwamba ni heavy duty, ikiwa na maana kwamba inaweza kugundisha hizi tiles na zikakaa vizuri bila dhoruba yoyote ile. Kwa hiyo utazipaka gundi, lakini pia kama unavyoona zina grooves, ikiwa na maana kwamba zinatumia mfumo wa interlocking. Kwa hiyo zina interlock, utaona kwenye video zitakuwa zinaonyesha zina interlock, lakini pia zinatumia gundi. Jamani, hizi ni bidhaa nzuri sana na zinafanya kazi vizuri sana sokoni. Lakini wakati tunaendelea kuzielezea tiles, ziko za aina mbalimbali. Kwa jina lake zinaitwa Perfect Tiles, ndio jina la, yani collective name, lakini zipo za design mbalimbali. Kuna hizi za mbao, hizi nazo ni Perfect Tiles lakini zinaitwa wooden. Lakini tunazo hizi ambazo ni marble design, marble collection. Tuna hii hapa ambayo nimewaonyesha inaitwa ni kama stone collection na text yake ni coarse. Kwa hiyo zipo collection mbalimbali na ni material mazuri sana kwa kweli. Nadhani mtakuwa mmenielewa hapo kuhusu wall tiles. Kwa hiyo kwa sasa naomba niwapeleke kwenye bidhaa nyingine ambayo inaitwa mkeka wa mbao original. Tuna bidhaa nzuri ya mkeka wa mbao ambayo imekuwa ikifanya kazi vizuri sokoni kwa miaka mingi sana, lakini naomba niwaambie kwamba msimu huu wa mwisho wa mwaka tuna bidhaa nyingi za mkeka wa mbao na stock ya kutosha kwa ajili ya wewe mteja. Na mikeka ambayo yenyewe ni kama hii hapa, tuna sample mbalimbali. Tuna sample mbalimbali za mkeka wa mbao. Hizi ni sample jamani, lakini tukumbuke kwamba mikeka ambayo inakuja kwa upana wa mita 4. Zipo design mbalimbali, upana ni mita 4, urefu unategemeana na ukubwa wa chumba ama nyumba yako. Hizi zinatumia gundi katika uwekaji pia na zinakaa juu ya sakafu yoyote iliyonyooka. Haijalishi umeweka sakafu gani, lakini cha msingi imenyooka. Kwa kuwa zinatumia gundi, kwa zinahitaji sakafu ambayo ni smooth na imenyooka kiasi chake. Lakini pia naomba nikupitishe kwenye sifa kwa haraka haraka. Nadhani mkeka ambao mnaujua sana na tumekuwa tukiutangaza. Sifa za mikeka ambao ziko nyingi, lakini sifa kubwa ya kwanza tunasema kwamba mkeka ambao haupandishi baridi, nikiwa na maana kwamba Kwa mikoa ya baridi na mikoa ya joto unafaa sana mkeka wa mbao. Tumekuwa tukishuhudia watu wazima wanapata shida ya nyonga, miguu inauma, nyonga zinauma, watoto pia wanapata nimonia na watu wengine wa aina hiyo. Sasa naomba nikuambie, kwa kuwa mkeka ambao umetengenezwa na material maalum, tunasema kwamba ni textile, una textile backing, lakini pia ni una thickness hii hapa kama unavyoiona, una mark kubwa. Baridi haina uwezo wa kupanda juu ukilinganisha na sakafu zingine, ikiwa na maana kwamba kama ni mtoto ama ni mtu mzima ama mtu yoyote yule, hii mikeka ambayo inafaa kwa sababu haipandishi baridi juu na hivyo kumkinga mtumiaji na magonjwa ya baridi kama pneumonia. Lakini hatuishii hapo tu, mkeka ambao hauna utelezi pia tumekuwa tukipata, wewe na takwimu mbalimbali, umesikia mtu siku kaanguka wapi, alikuwa anatoka chooni kanyaga juu ya floor fulani hivi, ameteleza ameanguka. Naomba nikuhakikishie ndugu mdau kwamba ukiweka mkeka ambao sakafu tatizo la utelezi itakuwa ni historia. Huwezi kuteleza kwa sababu sakafu yetu imetengenezwa, imekuwa tunasema kwamba imetumika kitu inaitwa embossed technology ambayo inakusaidia wewe ndugu mdau ukiwa unatembea juu yake, kwanza ufeel comfortable, lakini pia usiweze kuteleza. Comfortability inamaanisha kwamba mkeka wetu una mark, una nyama nene ya kuweza kusababisha unapotembea juu yake usiweze miguu isiweze, yani usiweze kupata yale maumivu, na ndio maana tunasema kwamba hizi zina provide comfort underfoot. Lakini pia hatuishie hapo, tunasema mkeka ambao ni anti-allergy, maana yake ni kwamba hautunzi vumbi. Mkeka hautunzi vumbi, haushiki vumbi, ikiwa na maana kwamba hata ukichafuka katika matumizi ya kawaida unasafishika kirahisi na una mop kiurahisi kabisa na hautunzi vumbi kabisa, na hivyo kufanya uwe anti-allergic. Lakini pia tunasema mkeka ambao hauna athari zozote za kiafya kwa mtumiaji na kwa mazingira, ama kwa lugha nyingine tunasema kwamba ni eco friendly, lakini pia ni unaweza ukarecycle products zetu zote zinaweza zikachakatwa tena. Mnafahamu serikali yetu imekuwa ikipiga vita matumizi ya nylon ama ya product ambazo ni plastiki ambazo zina athari kwa mazingira. Lakini pia mimi naomba nikwambie saa hii kwamba product zetu zote kuanzia chini mpaka ukutani hazina athari zozote za kimazingira, hazina athari kwa mtumiaji, lakini pia hazina athari kwa mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu mdau, upo Njombe, upo Arusha, upo Dar, mkoa wote ule, lakini pia na nje ya nchi, mkeka ambao ndio suluhisho, kwa sababu una faida nyingi sana za kuweza kukusaidia wewe mtumiaji wetu. Lakini pia tuna floor nyingine nyingi sana. Hizi nimeamua kuzielezea kwa urefu kwa sababu tunazo na ni nzuri na zinafanya vizuri, na ndio maana nimeweza kuzielezea kwa kirefu zaidi. Lakini pia tuna hii floor nyingine inaitwa LVT. Hii ni sakafu inakuja kwa mfumo wa piece kama mnavyoiona. Ni sakafu imara sana na inatumia pia gundi katika uwekaji. Kwa hiyo cha msingi floor yako imenyoka, unaweka hii sakafu na inakaa vizuri sana. Ni sakafu imara, lakini pia na yenyewe ukicheki texture yake hapa juu imetumia embossed technology ya kuweza kufanya usiweze kuteleza, lakini pia nayo haipandishi baridi. Kwa hiyo LVT namba michangamkie, ni floor nzuri, inafaa maeneo ya biashara, lakini pia na maeneo ya makazi. Yes. Lakini pia tuna sakafu zingine ambazo tunasema kwamba hizi zenyewe zinatumia mfumo wa interlocking, nikiwa na maana kwamba hizi hazihitaji gundi wala cement wala mchanga. Tunasema kwamba installation yake ni floating method technique, nikiwa na maana kwamba zinawekwa kwa kuumana. Hii inaitwa Spotlight, Space Spotlight, ni floor nzuri sana, na kuna nyingine hii kubwa yake hii tumeilaunch mwezi wa 8, inaitwa Firmfit. Ni sakafu nzuri, lakini pia ni Europe standard. Products zetu zote ni Europe standard, nikiwa na maana kwamba zimezingatia viwango vya kimataifa na taasisi zote za kimataifa kama hizi za kudhibiti viwango au za kudhibitisha ubora kama ISO, TBS imeweza kudhibitisha products zetu zote. Na naomba niwaambie tu kwamba kama unavyoona hapa, hii brand hii ni Firmfit, na kwa haraka haraka ni kwamba hawa Firmfit wapo nchi kama sita hivi, wapo Marekani, wana showroom Marekani, wana showroom Belgium ambayo ndio makao makuu, wana showroom Taiwan, England, lakini pia wana showroom China. Na kwa mara ya kwanza mwezi wa 8 tuliweza kufanya launching ya Firmfit Tanzania. Kwa hiyo kwa Tanzania na kwa Afrika sisi mkeka ambao ndio tuko authorized kuweza kusupply Firmfit flooring. Kwa ndugu mdau, usiweze kuchelewa kwa sababu hii ni bidhaa nzuri, lakini pia imeongezwa tunasema kwamba unaweza kuweka kwenye sakafu yoyote, lakini pia bidhaa zetu zote zinahamishika. Hii haitumii gundi, lakini hata hizi zinazotumia gundi pia nazo zinahamishika kwa sababu tunatumia gundi baridi. Kwa hiyo unaweza ukaweka juu ya floor yako baadaye ukaihamisha, nikiwa na maana kwamba una project ya muda mfupi ama muda mrefu inafaa, kwa sababu unaweza ukaitumia sehemu fulani na ukaihamisha. Lakini pia hata kama umepanga nyumba haujajenga ama unafanya biashara, unaweza ukaweka kwenye eneo lako moja, siku ukitaka kuhama ukaweza kuondoka nayo. Yes.
Hayo ndio maajabu ya sakafu yetu ya Firmfit. Lakini kwa kumalizia malizia, naomba pia nionyeshe bidhaa yetu nzuri sana. Hii inaitwa paving mold. Hata naibu waziri wa viwanda na biashara, kati ya product nyingi alizofurahia, hii pia kaifurahia. Kwa nini naibu waziri kafurahia hiyo product? Kaifurahia kwa sababu ina faida nyingi. Kwanza kabisa, hii inakwenda kuokoa gharama za ujenzi kwa asilimia kubwa sana, nikiwa na maana kwamba ukishanunua hili umbo, mfano hii ni Model D inauzwa 50,000. Ukishanunua hili umbo unaenda kufyatua moja kwa moja site, utatafuta mchanga wako na simenti yako utaanza kufyatua. Na hili umbo ni portable kama mnavyoliona jamani, portable. Unaweza kuwa na project yako mkoani ama Dar, popote pale unaweza ukatumia. Lakini pia faida nyingine ni kwamba hili umbo letu unafyatulia moja kwa moja site paving zako. Una haja ya kuhamisha hamisha, ni kwamba unakuwa gharama za usafiri, lakini pia kwa kuwa unafyatulia moja kwa moja site zinakaukia hapo hapo, ni kwamba tatizo la kuotesha majani, hawezi kuotesha majani kwa sababu zinakaukia hapo hapo site, lakini pia hazitengenezi ukungu baadaye. Kwa hiyo ni umbo zuri na linapendwa sana na Watanzania wamepokea vizuri sana product zetu. Lakini pia kwa kumalizia malizia, tuna bidhaa nyingi sana. Tuna skirting za kisasa. Naomba nitumie hii bodi kuweza kuelezea kwa haraka haraka. Tuna skirting za kisasa, hizi ni sample za skirting. Zenyewe zinakuwa na urefu wa sentimita 290, upana unatofautiana, kuna sentimita 12, 15, 10 na sentimita 9. Yes, ipo skirting za kisasa kabisa, na kuna nyingine hizi nazo ni skirting, lakini tunasema kwamba ni skirting covering bodies. Zipo kwenye group la skirting, lakini zenyewe kazi yake ni kukaa juu ya skirting za zamani. Nikiwa na maana kwamba unaweza ukajenga nyumba, sawa? Ukitaka kufanya renovation kuanzia kwenye floor, pembeni ya ukuta mpaka ukutani, usibomoe nyumba yako. Yaani tunaweza tukaja nyumbani kwako asubuhi ukiwa umeenda kazini, tukafanya marekebisho ndani ya nyumba bila kubomoa chochote, na jioni ukaja ukaisahau nyumba yako, kwa sababu tunajenga, tunasema kwamba sisi tunajenga bila kubomoa. Lakini pia tuna wall panels na product nyingine nyingi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba niweze kuwakaribisha sana. Sisi tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Kiungani na Nyamwezi. Tunapatikana hapo Kariakoo, lakini pia tuna wakala wetu yupo Mbezi Beach ya chini, Mwai Kibaki Road, karibu na daraja la Malecela. Pia tuna mwakala Dodoma na Arusha. Na pia naomba nikutajie namba zetu za simu. Namba yetu ya Voda ni 0747 753 566. Naomba nirudie 0747 753 566. Na namba ya TTCL ni 0735 28 28 11, 0735 28 28 11. Lakini pia Instagram tunapatikana kama classic_finishes tz, classic_finishes tz, na YouTube tunapatikana kama Classic Finishes TZ. Karibuni sana na tunawapenda.